Debora Nkololo, RTO mkoa wa Shinyanga. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo wadau wangu wamenifuata kunisaidia. Waandishi wa habari, RSA, zimamoto pamoja na askari wangu wote wa kikosi changu cha usalama barabarani wakiwemo wakaguzi wa magari. Tuliandaa hii operation na elimu, uelimishaji hasa mwisho wa mwaka. Nimetamani hivyo na watu wameitika, na kweli tumetoa elimu, na elimu yetu kubwa ni kuwaasa madereva kuachana na zana eti kwamba Desemba kuna ajali nyingi. Sisi Shinyanga tunazikataa kabisa ajali hizo. Tunataka kujikita katika nidhamu, katika maadili, katika kutii sheria za usalama barabarani, tukiheshimiana, tukapendana, tukajali maisha yetu na ya wengine. Yaani madereva wajali maisha yake na ya mwingine. Mimi naamini hizi ajali zitapungua. Elimu hii imefika kwa madereva na tumewaambia pamoja na makondakta na maajenti wao wasiache kutoa tiketi kwa abiria na wasipandishe bei. Bei zibaki zile zile serikali ambayo imetamka. Na kingine pia wasibebe watu waliozidi, waache. Gari yake imejaa aondoke, gari nyingine itabeba waliobaki. Kwa sababu unapojaza watu wengi hapo ndipo na madhara, kuna shida unaipata. Ikitokea ajali, yule mtu amekaa kwenye ndoo, amekaa chini, hana mkanda wote, anakuwa ni fimbo ya kwenda kuwapiga wengine na kuwaua. Kwa hiyo waende mwendo ambao ni mzuri, ambao serikali inataka 50 wa 50, 80 wa 80, wasi overtake ovyo. Waende vizuri na hakikisha kwamba abiria wao wanafunga mikanda, na abiria wote, yoyote anayejiona yeye ni abiria kwenye gari yake, kwenye gari ya nyumbani, kwenye gari, kwenye mabasi, kuna mkanda, funga mkanda. Funga mkanda utakuokoa. Wako mashuhuda wengi sana wametushuhudia kuhusu mkanda ulivyookoa. Unakuta mtu amekaa na mwenzake, yeye kafunga mkanda, mwenzake hajafunga mkanda. Unashangaa mwenzake amekufa hapo hapo na yeye amepona. Kwa hiyo kuna ushuhuda, kuna kitu ambacho kimo ndani ya mkanda. Tufunge mikanda, tembee miendo mizuri mwisho wa mwaka, upite. Shetani akitaka kufanya mambo yake, akikuta tuko vizuri, hawezi, na Mungu atatusaidia. Huu ujinga wa ajali za ajabu ajabu waweza kuisha na tukaishi vizuri. Kama ukiishi kwenye mkoa wako hakuna ajali, unakuwa na amani na furaha. Ajali ikitokea ni huzuni na kilio, sio kwamba amekufa wale weni ni askari au ni RTO ujali, hamna. Tunaumia, unakuwa ni msiba wetu. Tunaomba sana wananchi wetu wote, mradi unatumia barabara kwa kuvuka, kwa kutembea, kwa kuendesha baskeli, boda boda, chombo chochote, gari yako binafsi, utii sheria ya usalama barabarani, utakuwa salama wala utaumia.
Kwa majina naitwa Inspector Emmanuel Paranjo, mkuu wa Operation Traffic mkoa wa Shinyanga. Kama mnavyoona mazoezi ambayo yanaendelea ni operation mbalimbali ambazo zinaongozwa na afande yetu afande RTO katika kuhakikisha kwamba tunapoelekea mwisho wa mwaka tunaepusha kitu kinachoitwa ajali. Kama unavyoona afande ameongoza zoezi hili katika kutoa elimu kwa madereva, kwa abiria, lakini pia kwa makondakta. Na hii ni operation endelevu. Ukiwa katika swala la operation, kazi ya traffic ni operation. Hii ni operation endelevu, tutahakikisha tunawafikia mpaka watu wa mikokoteni, watu wa baiskeli, watu wa mikaa wale wanaoendesha mikaa usiku. Lakini kubwa zaidi, napenda niwashukuru watu wa RSA wanavyokuwa bega kwa bega kutoa taarifa katika jeshi la polisi. Wanapotoa taarifa na sisi tunachukua hatua mara moja na kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea kama ajali. Tunashukuru na kila mwananchi anayepata hii elimu aichukuliwe kwa usiriazi wake ili taifa letu liwe sahihi. Raha ya serikali yoyote duniani, raha ya serikali yetu ya Tanzania, raha namba moja ya serikali ni usalama wa watu wake. Na jeshi la polisi kwa kupitia kitengo cha usalama barabarani tunahakikisha kabisa kwamba raha hiyo wataipata kwa kuzuia ajali na madhara mengine.
Kwa jina naitwa Sefu Nason, ni mwenyekiti wa usalama wa barabarani RSA mkoa wa Shinyanga. Lakini tuzingatie sheria za usalama barabarani. Kuovertake ovyo. Sisi RSA tunagombana na madereva kwa ajili ya kuovertake ovyo. Tunaomba madereva mzingatie kazi moja. Kuovertake kuna kona, kuovertake kuna mstari, kuongea na simu. Nilikuwa nawaomba na spidi, spidi. Jamani, spidi ni hatari, spidi ni hatari. Kuna 50 nenda 50, kuna 80 nenda 80. Na hisi mtafika salama. Hiyo muda mliochelewa wala msiufate kwa kusema muongeze spidi. Haifai. Unaweza kuongeza spidi usifike unapokwenda. Na naomba abiria mnaotusikiliza hapa, Kuna namba tumezitoa hapa, hizo namba ni za muhimu. Kuna manamba ya RPC, kuna namba ya RTO, kuna manamba ya mabalozi. Gari anapoendesha dereva usiogope. Trafiki anapoingia kwenye gari anawauliza, jamani, vipi hali ya mwendo wa dereva? Hakuna shida. Lakini utapopata ajali, utapokuwa government, utaanza kusema dereva alikuwa anaendesha mwendo wa kasi, lakini imeshatokea. Na waomba sana madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani. Na nani namba agent, maagent mkoa wa Shinyanga tunawaomba wakati wa mwezi wa 12 huu kukalia ndoo ni marufuku, kusimama ni marufuku. Ambaye sasa hivi mnasema sijui mnaita nini, mnaita mbuzi, sijui mnaita nini, kusimamisha sijui mnaita nini, mshumaa. Mshumaa hutakiwi kuna mabasi. Mshumaa. Tuna gedere, mnazi, mbage majina ni mengi mno mnasema.
Wanaleta mnazi, wanaleta mnazi.
Sasa hivi tukikamata mtu kasimama, tukikamata mtu kakaa kwenye ndoo, unamteremka dereva, conductor unateremka, basi inaenda. Yule abiria anatakiwa apatiwe usafiri mwingine.
Kwa majina mimi naitwa Nebati Mlambi, mimi ni balozi wa usalama barabarani. Kwa elimu hii tuliyoitoa hapa stendi Shinyanga, elimu hii tumeitoa, wameelewa vizuri na wamefurahi. Lakini pia nipende kumshukuru RTO wa mkoa wa Shinyanga, ni RTO shupavu na wasaidizi wake. RTO wa mkoa wa Shinyanga amekuwa na sisi bega kwa bega kwenye kuelimisha kuanzia mwanzo tulivyoanza asubuhi alfajiri mpaka mida hii. Wito wangu tuendelee kutoa elimu ili mwezi huu wa 12, watu wao wanasema ni mwezi wa ajali, lakini sio kweli. Mwezi huu wa 12 huwa sio ajali, huwa ni uzembe wa baadhi ya madereva na ulevi, wakifurahia kwamba amemaliza mwaka, kumbe akishaanza kulewa na kuendelea na ulevi huo hafiki tena mwaka 22, 23. Kwa hiyo rai kubwa, tuendelee kutoa elimu ili waweze kuelewa.
Kwa majina naitwa Inspector Abdalla Katumbaku, ni mkaguzi wa magari wa mkoa wa Shinyanga. Leo tulikuwa na operation maalum ya ukaguzi wa magari stendi pamoja na kutoa elimu kwa madereva, tukiwa tumeambatana na joi ya sekta mbalimbali na vikundi mbalimbali ambavyo ni wadau wa kikosi cha usalama barabarani ambao wametusaidia kutoa elimu kama vile RSA, tulikuwa na kikosi cha zimamoto na wengineo. Baada ya kutoa elimu, tumefanya ukaguzi wa kutosha na wa kina kwenye magari ya abiria. Magari asilimia karibu 98 magari ni mazima na tumeweza kuyaruhusu, na mengine asilimia 2 zilizobaki ni magari ambayo yalikuwa na dosari kidogo ambazo tumewapa elimu ili warekebishe. Ni dosari ambazo hazizuii gari kuendelea na safari. Kwa hivyo pia nitoe wito na kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza wakajumuika na sisi katika swala la kutoa elimu, kutoa taarifa na mambo mengine mengi ambayo yatatufanya tumalize mwezi huu wa 12 salama salimini bila kuwa na ajali mbalimbali. Asante.
Kwa majina mimi ni Superintendent George Mrutu, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wa mkoa wa Shinyanga. Siku hii ya leo tumefika hapa kwenye kituo kikuu cha mabasi ya Shinyanga kutoa elimu ya usalama wa abiria, usalama wa magari, lakini pia kwa upande wetu tumezungumzia kuhusu tahadhari na kinga ya majanga ya moto na namna ya kuyaepuka. Tahadhari ya kwanza ni kwamba inapotokea tukio lolote lile, kwanza natakiwa upige simu yetu ya namba 114, ambayo namba hii inapatikana katika kila mkoa. Iwapo itatokea ajali barabarani, basi ikipigwa namba hii, kituo au mkoa jirani watapokea taarifa na watafika eneo la tukio kufanya maokozi. Lakini pia upande wa moto, utakapotokea moto tukiwa tuko majumbani kwetu, hata kwenye gari, popote pale, ukipiga hiyo simu namba 114, kituo cha jirani wataweza kupokea taarifa na kufika eneo la tukio kwa haraka. Kipindi hiki ni kipindi cha mapumziko ya mwisho wa mwaka. Wanafunzi, watoto wetu wengi wanakuwa wako nyumbani, lakini pia hata wazazi wanakuwa kipindi hiki wako nyumbani. Matumizi ya umeme yanakuwa ni makubwa, matumizi ya mapishi yanakuwa makubwa. Tahadhari yangu ambayo ninawapa wananchi ni kwamba Tujitahadhari na vyombo vyetu vya umeme. Usije ukatumia umeme au chombo chochote kinatumia umeme, TV, redio, simu, ukaiacha mezani au popote pale ukaondoka ukaenda, au ukafunga mlango ukaenda popote pale. Wito wangu kwa wananchi, ninarudia tena, wapige simu namba 114 ya zimamoto na uokoaji, lakini pia vyombo vya dharura vingine, polisi na TANESCO, ili kutoa msaada wa karibu zaidi inapotokea tukio lolote ile, iwe barabarani au majumbani. Nashukuru sana.
Helen Kisilu ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Shinyanga. Nami pia nilikuwa napenda kuwapa ushauri madereva. Mara nyingi mmekuwa mnapoenda kujaza mafuta vituo vya mafuta, mnakuwa mmeacha abiria kwenye magari, lakini pia mnakuwa gari bado ziko on. Sasa inaweza ikatokea, na kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunawashauri kwamba haitakiwi unapoenda kujaza mafuta kwenda na abiria, na mara nyingi tumekuwa tukikamata gari ambazo unakuta wanaenda kujaza mafuta wakiwa na abiria, wanalalamika sana, lakini lengo ni usalama wenu nyinyi. Tunaomba madereva, hii elimu tunayowapatia, mnapotaka kujaza mafuta shusheni abiria ili tuwe salama. Hatuwezi tukawa tunatoa elimu halafu ifanyiwe kazi. Kupitia kipindi hiki mimi nawasihi sana mchukue tahadhari, lakini pia tumekuwa tunakagua kwenye magari, tunakuta vifaa, baadhi ya magari mmeweka vifaa ambapo moto unatokea lakini kile kifaa kitoki kwa sababu kimefungwa kwenye chuma. Tunaomba vile vifaa mnapoweka viwe ni sehemu ambapo inaweza ikatoka, lakini viwe viko serviced, lakini muwe na elimu ya kuvitumia. Jeshi la Zimamoto lipo kwa ajili ya kutoa elimu ya kinga na tahadhari za majanga ya moto. Mnaweza mkaomba au mkapita kituo cha Jeshi la Zimamoto kwa ajili ya kupatiwa elimu ya kujikinga na majanga ya moto ili tuendelee kuwa salama.
ASP Kaigwa ni mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Shinyanga. Nia yetu hapa tumekuja kutoa elimu hususan hapa kwenye mataa, sehemu ambapo watu wengi wanakosea. Haya mataa yamewekwa kwa ajili ya watu wote, sio kwa magari. Kumekuwa na tabia ya watu wa pikipiki, baisikeli na watembea kwa miguu wanakuta taa. Hii ni amri. Kuna amri ambayo inaonyesha alama nyekundu, hiyo inakuzuia usivuke. Kuna amri inayokuamuru kwamba taa ya kijani inakuruhusu upite. Kuna nyingine inakuonyesha njano, hiyo inakuarati kwamba kuna amri nyingine inakuja ya nyekundu au ya kijani. Kwa hiyo ukikuta siku zote taa nyekundu inawaka, usipite, usimame kwanza, upishe upande mwingine unaopitisha magari na baisikeli ziweze kupita. Watu wote mnapofika hapa, hii ni sehemu ya amri, unakuonyesha kwamba hapa usimame, usipite. Ukipita unaweza ukagongwa na gari kama taa nyekundu inafanya nini? Inawaka. Tunaelewana jamani? Haya.
Jina langu naitwa Emmanuel Mesha Kimpanduji, niko Ardhi Star. Tunashukuru sana kwa kutuelewesha, na sisi tunaomba sisi tunaotembea barabarani, mnapotuelimisha hapa, kuna watu wengine wako nyuma yetu ambao hawajui kitu chochote kile. Mfano, tunapotoka Dar es Salaam usiku, tunafika hapa, tunapita kuanzia Nzega, Igunga, kote ni sehemu za usiku, unakutana na matela ya ng'ombe ambao hawana elimu. Unapita ghafla binivuta linaingia barabarani, unajua kama limetokea wapi. Sasa ni vyema kwa RTO na wale watu wale wenye mapunda, matela ya ng'ombe, waendesha mikaa, muwape elimu. Bodaboda wale muwape elimu.
Juma Saidi, dereva wa Ardhi Star. Mimi kero yangu ni ndogo tu. Malori ni tatizo kubwa usiku, malori mengi hayana taa za nyuma. Sasa mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naomba linapokamatwa lori, taa hazifanyi kazi, likamatwe lile lori, ikiwezekana yule mwenye lori dereva azuiliwe pale pale, anunue kama ni taa aweke pale balbu, gari zifanye kazi. Lakini malori mengine yako kama maguta.
Jina langu Fundikira Masudi. Wananifahamu wenyeji wetu. Nilikuwa driver. Nilianza ufundi toka mdogo. Ufundi nimeweza shule, maliza shule form 4 nikaingia ufundi. Ufundi mpaka sasa hivi.
Nimefanya kazi serikalini nikaomba 98 ya kuomba mwenyewe. Kustaafu nilikuwa bado. Sasa hivi na miaka kwa kweli, lakini afya yangu nashukuru.
Karibia hata ustaafu sasa.
Nashukuru.
Siri yako ni nini?
Sijapata ajira. Kufuata sheria za usalama barabarani.
Naomba nimtolee ushuhuda afande huyu kidogo.
Haya haya.
Naitwa Ali Mohamed Ngozi, kwenda Singida. Kwa mimi binafsi au kwa kuzungumzia kwa niaba ya abiria wengine, zoezi hili ni zuri kwa sababu ni kuokoa nafsi za watu, kwa sababu madereva wamekuwa mara nyingi bila kukumbushwa wanakuwa wanakwenda rafu na kujisahau barabarani, kujua kwamba kuna watu wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo tukio hili la TO mimi naona ni tukio zuri, linafanya kuelimisha watu. Abiria sasa hivi wamepata elimu ya kutosha. Mara kwa mara nimekuwa nikisafiri, sijawahi kusikia abiria anasema dereva ongeza mwendo, isipokuwa madereva wenyewe wanafika mahali wanataka kufika kwa haraka, lakini abiria kauli hizo mimi sijawahi kuzisikia toka nimeanza kusafiri.
Kwa jina naitwa Amadi Musa Ali, ni agent kwa stendi ya mkoa wa Shinyanga. Mungu kwa sababu ni miundombinu mizuri sana, kwa sababu mabasi mengine yanakuwa mwendo kasi, ajali zinatokea nyingi kwa sana. Pia tunashukuru uongozi ambao kwa kitu kilichoweza kuonyesha ili kukaza kuweza kupambana na usafiri au kwa mwendo kasi na huo mabasi.
Mikanda, mikanda, tuvae mikanda, tuhakikishe kila kitu kiko sawasawa. Mwendo wa dereva mnaukontrol hata ninyi, sio overtaking zisizo za maana, nyie mnaenda tu. Naomba tuvae mikanda, alafu mwangalie mwendo wa dereva.